Gumzo mtandaoni ni kuhusiana na kipaji kipya kwenye mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Founder kutoka Kigoma.
Taka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe.
Tumeona jana Babu Tale amemposti na kutaka haje Dar es Salaam kwa ajili ya Wasafi, lakini pia ametoa ofa ya audio pamoja na video moja. Sasa tumewasiliana na uongozi wa msanii huyu kutoka Kigoma na safari ilikuwa ianze leo, lakini leo walikwama issue za nauli, lakini na vitu vingine vingine kuhusiana na mapesa kuweka mambo sawa, lakini tumezungumza na uongozi wake na safari utaanza kesho. Ni kuunge na manager ambaye tumezungumza naye kuhusiana na tukio hili, lakini pia akieleza kuhusiana na maisha ya msanii.
So far ujumbe mliupata bila shaka wa kusema kwamba haje Dar es Salaam, na jana tuliona kwamba mko nasema leo ndo mtaanza safari. So far mmefikia wapi?
Na mchakato ulitakiwa uanze leo. Ilitakiwa tuanze safari leo, lakini kuna mambo fulani ambayo yameingiliana, imebidi issue ya leo tuicancel, so safari inaanza kesho.
Okay, ni issue za nauli nini?
Maybe kuna emergency ambayo ilitokea, ina maana masuala ya bajeti kidogo yalicheza.
Okay.
Yeah, hiyo ndo sababu.
Okay, lakini kwa ufupi tu msanii pamoja na nyinyi mameneja mme taarifa ile ya dogo anaye aanze kuonyesha nyota yake kupitia Wasafi Festival, lakini pia afike Wasafi kwa ajili ya audio pamoja na video.
Kiukweli kwa upande wetu sisi ni jambo tulilipokea kama baraka, yani ni neema na ni jambo ambalo hatukutarajia pengine. Yani kila kitu ambacho kinafanyika kwa mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kuwa ni miujiza, maana hatukutarajia kile tunachokiona. Naona pengine neema inakuja mahala palipoinuka. Ndio hivi nini hii hatua tumeipokea na mikono miwili. Tunamshukuru sana Babu Tale, lakini pia tunaishukuru Wasafi TV kwa support ambayo anaendelea kuionyesha kwa mdogo wetu ambaye ni Founder, lakini pia tunashukuru Watanzania wote ambao wanaendelea kushow love, ndugu zetu ambao wapo nje na Tanzania pia tunashukuru wote ambao wanaendelea kumsupport mdogo wetu. Yeah.
Okay, wewe ni miongoni kati ya mameneja watatu ambao mnamsimamia dogo, si ndio hivyo?
Yeah.
Okay, sasa labda huo mwamko na dogo alikuwa kwenye hali gani, lakini baada ya kupata hizi support ameinuka kiasi gani, labda sio tu kiuchumi, yani ninachozungumzia tu kisanaa. Unajua kuna ile kwamba alikuwa anaonekana labda alikuwa anajiona kwamba ni ngumu sana, lakini so far mpaka sasa hivi mnamuonaje na namna watu walivyompokea?
Dogo mwenyewe safari ya kwanza ambayo maana message nyingi sana zinaingia kwenye simu yangu. Muda ambao nilimpa taarifa mdogo wangu, kuna nafasi umepewa ya kufanya audio, lakini pia umedhaminiwa mpaka video. Tukiachilia hilo, umepewa nafasi pengine unaweza ukashiriki kwenye Wasafi Festival 2023. Na ni jambo ambalo mdogo wetu kwanza hakuamini. Na kwa sababu ukija kuangalia maisha yake, maisha nyumbani kwao sio poa sana. Yeye ndo kama mtoto wa kiume ambaye anategemewa na familia.
Ah, okay.
Unaona, siku zote kiu chake mdogo wetu ana kauli moja na kwambia, nataka nimwaminishe mama yangu kwa kupitia mziki wangu, one day mambo atakapoa. Naona kupitia kipaji changu, kipaji changu ndo mtaji wangu. So pengine neema imeanza kuonekana. Dogo alikuwa ni mtu mwenye furaha sana baada ya kupata hizo taarifa. Nikawa nimemuonyesha paka ujumbe ambao Babu Tale aliweka kwenye page yake Instagram. Ni kitu ambacho alikipokea kwa furaha kubwa sana.
Okay.
Na usiku wake dogo alifocus sana na tizi, amepiga sana tizi. Amefanya sana mazoezi, so.